Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Iringa imekabidhi msaada wa blanketi kwa vituo vya makazi ya kulelea watoto wenye mazingira magumu uliotolewa na Shirika la misaada ya maendeleo linalosaidia jamii zinazoendelea la Lutheran World Relief. Mara baada ya kupokea msaada huo, Afisa Maendeleo ya Jamii Mkoa wa Iringa Grace Simalenga alikuwa na haya ya kusema.
Ninaitwa Grace Simalenga, afisa maendeleo ya jamii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa. Leo tuna furaha kubwa sana siku ya leo tumepokea msaada wa watoto yatima ambao ni mablangeti 1500 kama na mbili hivi. Tunaishukuru sana shirika la Lutheran ambalo wameweza kutoa msaada huu. Wakati huu tunatekeleza programu ya MAM ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo kwa sisi mkoa wa Iringa tunaona ni furaha kubwa sana kwa jinsi wanavyotuunga mkono kwa programu yetu. Japo kuja programu nyingine tena ya masuala ya chakula, tunaingia hiyo programu ya lishe kwa sababu chakula ni kinasaidia pia watoto wadogo waweze kukua vizuri. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa tunatoa shukrani zetu za dhati sana na tuna furaha kubwa, na hata wadau wetu ambao pia wamekuja kupokea mzigo huu pamoja nasi wamefurahi sana kuona wameshirikiana pamoja katika malezi ya watoto hawa.
Asilimia 70 ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi katika mkoa wa Iringa wanalelewa na babu na bibi. Hii ni kwa mujibu wa afisa ustawi wa jamii mkoa wa Iringa ndugu Martin Chuwa.
Kwenye makazi ni 3406 ambao kuna ambao wanaondoka na kwenda na kurudi, ambao wako kabisa wanakaa pale pale ndio hawa hapa 1251. Hao wengine wanakuja wanaripoti pale, wanapata huduma, alafu jioni wanarudi kwenye maeneo. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo vinalea watoto kwa mtindo wa kutokulala pale. Vituo viko vituo 26 kwa ujumla wake. Lakini watoto walio katika mazingira hatarishi wako 11,407 ambao sasa hao ni wote mpaka na walio vijijini. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuwalea watoto wetu na kusaidia watoto walio katika mazingira hatarishi waweze kupungua. Watoto hao 11,407 walio katika mazingira hatarishi, asilimia 70 ya watoto hao wanalelewa na wababu zao. Wanalelewa na yani bibi na babu, sio wazazi waliowazaa. Na hapa nihamasishe vijana wakumbuke, wakishazaa mtoto wajitahidi kulea watoto. Tusitumike sisi kwenda kutetea tena wale wazee kwenda kuwatesa kulea wajukuu zao, wakati sisi vijana tuna nguvu. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi vijana ambao tunapata watoto tuko mijini, tusipeleke watoto vijijini kwenda kuwatesa wale wazee kule. Tunajua kuna wengine ambao wazazi wao walifariki, ni kweli, lakini kama kijana upo una mtoto wako, jitahidi kumlea wewe peke yako. Kumpelekea bibi mtoto wakati bibi ameshazeeka, pia tunampa changamoto yule mzee. Hata malezi ya kipindi kile bibi akiwa kijana sio ya sasa hivi. Kwa hiyo mtoto anapata malezi ambayo sio yenyewe. Kimsingi tunashukuru jamii inayoshirikiana na sisi kwenye kulea watoto hawa. Tunashukuru hasa kanisa hili la KKKT.
Kwa niaba ya vituo vilivyopokea msaada, Shedrak Agofya kutoka kituo cha Faraja anasema.
Ofisi ya mkuu wa mkoa imetupatia mablanketi takriban ya 49 kwa kituo chetu cha Faraja iCare. Kwa niaba ya wanakituo wenzangu, ninapenda kushukuru kwa zawadi ya mablanketi tuliyoipata. Tunasema Mungu awazidishie pale mlipopunguza na awapatie nguvu ya kuwa na moyo huo huo wa kuendelea kutusaidia sisi watu wenye mahitaji, sio leo tu, bali hata siku wakati mwingine mnapopata nafasi, tunaomba mtusaidie. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Pamoja na serikali kutambua kazi kubwa inayofanywa na wadau katika kuhakikisha watoto wanafikia ukuaji timilifu, Grace anatoa wito kwa wadau.
Uwepo wa vituo hivi unasaidia kiasi kikubwa sana, kwani watoto wengine wanaishi mazingira hatarishi, lakini wengine pia wamepotelewa na wazazi wao. Kwa hiyo vituo vinasaidia sana katika malezi. Kama unavyofahamu, jamii nyingine za Tanzania, familia nyingine zina hali ya umaskini. Kwa hiyo mtoto akipata changamoto kama hii, akienda kwenye jamii ambayo wanamhudumia, anakuwa vizuri. Wito kwa watu wenye vituo, tunaomba watoto wapate haya mahitaji yao ya blanketi. Kila mtoto aone kwamba amethaminiwa, ni mtoto wa Kitanzania ambaye taifa linamjali, jamii inamjali, kanisa linamjali. Kwa hiyo wito wetu sisi watoto walalia mablanketi, wasifanyie kazi nyingine, lakini pia watoe na barua za kushukuru kwa wadau, kwa serikali kwa msaada huu walioupata. Na tunasema Mungu awabariki sana wadau, tuendelee kushirikiana katika mkoa wa Iringa, wasituache, tuendelee kushika mkono ili tuweze kuliendesha vizuri taifa letu, watoto wakue katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Jina langu ni Tuswiga Mwaisumbe, mtoto kwanza.